Wewe kwa wakati wako huwainua watu walio wanyonge na kuwaketisha na wakuu. Walio na njaa huwashibisha, na wenye kiburi huwaondoa mikono mitupu. Mariamu anasema, roho yangu yamwazimisha Bwana, na roho yangu na moyo wangu utamfurahia Mungu aliye mkuu, kwa maana ameutazama unyonge wangu. Mimi naliye mjakazi naliyedharauliwa, sasa naenda kuitwa mama mbarikiwa. Naenda kuita mama wa uzao wa falme, mama mzaa wafanyakazi. Nakataa kuzaa mapooza, nakataa kufungua biashara kila siku zinakufa. Nakataa kuingia kwenye mahusiano, kila siku naanzisha mahusiano mapya lakini yanaishia njiani. Nimechoka kuwa mtu wa kusalitiwa na kila mtu. Nimechoka kwa kulia kwangu, machozi yangu yameroanisha kitanda changu. Waketio langoni hunicheka na nyimbo za walevi huniziaki. E Bwana, siku ya leo naomba unitazame, unifute machozi yangu. Ulifuta machozi ya Hana, ulifuta machozi ya Sara. Leo nakuja kwako, najua mimi ni mtenda dhambi. Nimekutenda dhambi wewe kwa kutokulijua neno lako, lakini mchana wa leo narudi kutokea nchi ya mbali, nchi iliyokuwa na magonjwa, nchi yenye dhiki, nchi yenye mafarakano. Nakuja kwako, e mfalme wa wafalme, e Bwana wa mabwana, e mshauri wa ajabu, unichukue, unifunike kwa mbawa zako, nisiaibike milele, nami nitakaa hemani mwako siku zote za maisha yangu. Malaika aliyekuwa ametumwa kwa Gideoni alikuja na ujumbe wa malalamiko. Mungu analalamika, anasema watu wangu wanalalamika kwamba mimi nimewaacha wao, nimewaacha kwenye magonjwa, nimewaacha kwenye dhiki, sishughuliki na mambo yao. Lakini Bwana amenituma mimi malaika kwako wewe Gideoni, nikwambie nyinyi ndio mmemwacha Mungu. Mungu yeye ni mwaminifu na wa haki, hajawahi kumwacha mtu, lakini nyinyi mmemwacha Mungu. Mkipata matatizo hamwendi tena kwa Mungu kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya matatizo yenu. Mkipata shida hamwendi tena kwa Mungu, mnawakimbilia waganga, mnawakimbilia watu. Hamjui kwamba watu wanapita, watu wanakuwepo na kufa, lakini Mungu yeye ni yule yule milele. Kwa hiyo nataka nikwambie Gideon, ukawaambie wana wa Israeli wabadilishe mienendo yao, wabadilishe njia zao, wageuke wanitazame mimi. Nalikuja duniani kutafuta kila kilichopotea. Nalikuja kuihubiri Injili ya Baba. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu anayemwamini Baba aniamini na mimi. Mkiniamini mimi kamwe hamtapotea, kwa maana mimi ni njia. Unataka kwenda kwenye biashara yako, Yesu ni njia. Unataka kwenda kwenye ndoa, Yesu ni njia. Unataka kwenda kwenye kazi, Yesu ni njia. Haijalishi mazingira unayokutana nayo, yawe magumu kiasi gani, lakini yeye ni mwaminifu, atakuonyesha njia katikati ya magumu. Mchana wa leo nione tumaini lako linarejea tena, amani yako inarejea tena, afya yako inarejea tena, tishu zako ziumbike kwa upya, ogani zako zitengenezeke kwa upya. Haijalishi ulikuwa umeenda mbali, ulikuwa umeenda kwenye miisho ya nchi, mchana wa leo Bwana anaenda kurejesha tena. Anaenda kurejesha amani iliyopotea kwenye familia yenu siku nyingi. Mtaungana, mtakuwa kitu kimoja. Mtasema sisi ni ndugu tuliyekuwa hatuelewani, lakini sisi ni ndugu wa baba mmoja. Tunataka kujenga familia moja. Kwa hiyo si vema tutakang'aniana fito, tujenge nyumba ya aina moja yenye amani, yenye upendo, yenye uvumilivu. Kwa hiyo tunavyoenda kwa Mungu, usiende tu kwa Mungu na maombi tutakayoenda nayo mchana wa leo. Najua watu wengi mna maombi mnataka kuyapeleka mbele za Bwana, Lakini nataka nikwambie usiende mbele za Mungu na maombi peke yako, nenda mbele za Mungu na imani pia. Ukiwa na imani mbele za Mungu, kila kitu kinasikia, kila ugonjwa unasikia, kila kiungo kinasikia. Ukiwa na imani hata macho yanasikia. Ukiwa na imani hata miguu inasikia. Ukiwa na imani hata moyo unasikia. Yupo mtumishi mmoja kule Nigeria anaitwa Idi Ahosa. Ni jitu lenye imani sana ambalo limewafanya watu wengi wasimame katika Mungu kule Nigeria. Kuna siku moja wakati anaendesha ibada akaomba na watu wengi wakapokea miujiza. Waliokuwa viwete wakapata kutembea, vipofu wakaona, watu waliokuwa wamevunjika miguu yao kaunga sawa sawa, wakasimama wakamshangilia Bwana tena. Alivyomaliza mkutano, yuko njiani na mke wake anarudi, akasema hakika leo tumemuona Mungu akitembea kwa tofauti. Usiku wa leo hatutalala, tutakesha tukimshukuru Mungu kwamba Mungu, tumefanya kila tulichofanya si kwa uweza wetu, bali kwa nguvu zako. Sifa na utukufu tunazirudisha kwako wewe uliyemuumba kila mtu, uliyemuumba maskini na tajiri, mwembamba na hata mnene, mfupi na hata mrefu. Kwako wote wakukimbilia ili wapate pumziko.